Ngoma inaanzia katika jumba la kifahari. Tunakutana na Chris na baba yake wakiwa wanagombana. Baba alikuwa analalamika juu ya mwanaye kuwa amekuwa ni mtu ambaye hajitumi katika kazi, yaani muda wote anajali mademu tu kuliko kuhudhuria katika vikao vyake vya bodi. Chris anasema yeye ni mtu mzima sasa na anaweza kufanya anachojisikia kwa muda wote ule. Kwa leo acha aende kwenye pati ya demu wake, iko kikao atakuja siku nyingine tu. Baadaye tunaonyeshwa kipindi hata Chris hajafika kwenye pati, alikuwa tayari kashalewa. Demu wake anamwambia kuwa hawezi kwenda naye mbele ya marafiki zake akiwa katika hali hiyo, ni bora tu aende nyumbani. Then demu akatembea, na baada ya hapo wakafika machao wa Chris na kuanza kumpamba kuwa bosi hana baya. Chris anazama ndani ya gari, anatoa maokoto na kuwapa ili kuendelea kujioshea. Kipindi yuko ana drive kuelekea nyumbani, na kwa kuwa alikuwa yuko mtungi sana, ilimsababishia kupata ajali mbaya sana. Asubuhi rafiki yake anamchukua baada ya kutoka hospitalini, anamfikisha mpaka katika nyumba yake. Hapa tunakutana Grace, mfanyakazi wake, na muda huo huo Chris ndo alikuwa anaingia kutokea hospitali. Wanaingia ndani, Chris anaona